Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunakwenda. Okay, kuna announcement ilitoka hivi karibuni hasa ya msanii mmojawapo wa Timamu Comedy Anastasia Xaveri Ebitoke, na tangu kipindi hicho kama uongozi wa Timamu hatujawahi kutolea maelezo yoyote. Baada ya Ebitoke kuandika kwenye page yake kwamba mkataba wake ulipokwisha hajataka kurenew mkataba, maanake kuendelea na mkataba mpya na Timamu Comedies. Sisi tutoe tamko rasmi letu kwamba hizo taarifa ni za ukweli kwamba Ebitoke mkataba wake umekwisha Timamu na anao uhuru wa kuruhusu kuendelea na mkataba ama kuto kuendelea na mkataba. Kwa hiyo kitendo chake cha kuto kuendelea na mkataba kampuni haijakichukulia kwa ubaya, kwa sababu ni jambo la binafsi la mtu anaweza akaamua. Na uzuri ni kwamba tulikuwa tuna mahusiano mazuri ambayo hatujakuwa na ugomvi. Wasanii wote, management nzima haikuwa na ugomvi na Ebitoke, kwa hiyo hakukuwa na tatizo, na ndio maana mnaona ameondoka akiwa salama. Accounts zake za Instagram, Facebook and mitandao mingine yote iko sawa, na bado anaendelea kutumia mwenyewe na anapata support mbili tatu kutoka kwetu, hasa anapoulizwa jambo fulani, labda amekwama hiki amekwama hiki, anauliza na tunampa usaidizi na sisi tunashirikiana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameondoka Timamu, lakini ameondoka Timamu kihalali. Kwa hiyo hadaiwi Timamu na wala haidai Timamu kwa mfumo wa kwamba yeye ni comedian aliyekuwemo ndani ya Timamu. Kwa hiyo anavyoendelea na kazi zake, sisi we bless, tunatoa blessing zetu kwamba aendelee vizuri na kazi zake na hakuna tatizo kati yetu na Ebitoke, au sio? Kwa hiyo nikijibu hilo swala, nafikiri maelezo yametoshea. Kama kuna mtu ana swali kuhusiana na hili. Official comedians ambao wapo, official comedians niko nao hapa. Hawa ndio comedians ambao sasa hivi kama Timamu inawatambulisha mbele, kwa maana wameendelea kuwepo na wataendelea kuwepo mbele. Kwa hiyo kama itatokea tutataka kuintroduce mwingine, and you are sure kwamba Timamu ina wasanii wengine pia ambao bado hamjawajua, hamjawaona kwenye macho yenu. Upo wakati mtawaona, lakini hawa wawili ndio wasanii ambao wakisema ni Timamu kwenye upande wa waigizaji, hawa ndo wasanii Timamu Comedians wenyewe. Kwa hiyo mwingine yeyote tofauti na hawa hapana, na tutatoa tamko rasmi kwa msanii mwingine yeyote ambaye tutataka kumweka mbele. Na ikumbukwe kuna watu wengine watataka kuuliza maswali, sijui kulikuwa na Mama Ashura and bla bla. Mama Ashura tulishatoa maelezo yake na jadala ilifungwa, hakuna update nyingine yoyote ya kusema tunaelezea kuhusiana na Mama Ashura, kwa sababu hatuja announce, hatujasema kwa kinywa chetu kwamba Mama Ashura hayupo Timamu. Tumesema kwamba yupo Timamu, na currently ukiangalia hata account yake ya Instagram bado inasema yupo Timamu. Kwa hiyo wakati wake ambao tunaosema tutamuongelea yeye, tutakuja kumuongelea, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumuongelea kwa sababu tunaongelea zaidi waliopo ndani ya Timamu. Question, najua ujamaa.
Habari zenu, natumaini kwa majina na kwa matendo mnanifahamu. Sawa. Mimi bwana, leo sina mengi sana ya kuzungumza na nyinyi, ila kikubwa cha kwanza naweza kusema ni shukrani za dhati sana zifike kwenu. Media, mmekuwa watu muhimu sana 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 kwenye mchango wa wasanii, hasa kwa wasanii ambao wanajielewa na wakaamua kuzitumia media vizuri. Tumekuwa tukishirikiana na mmekuwa mkitoa sapoti kila uchao, kila tunapowahitaji mmekuwa mkitoa support. So nikirudi kwa upande wa mashabiki na kuizungumzia Sema kidogo, jamani, tafadhali tunaomba mchango wenu. Bado hatujafikia huko wa kufanya movie kubwa zaidi na zenye mabajeti makubwa zaidi, lakini ninyi ndio mnaweza mkasababisha tukafikia huko na tukafikia malengo. Kikubwa tu niwaambie kwamba habari ni nzuri, Sema inaendelea kufanya vizuri huko nchi za watu, na watu wanaipokea vizuri. Niwatonyee tu siri bwana, nimepokea email jana kutoka Brazil. Yeah. Kwa hiyo ikifika wakati mzuri Nitawaambia email inahusu nini, lakini ni email nzuri kutoka Brazil. Unaweza ukashangaa nikaenda kushiriki zile movie za Kibrazil zile, au sio bana? Na kina Diesel, au sio bana? Unamjua Vin Diesel?
Diesel for sure.
Eti Diesel, wewe niko serious unajua.
Sawa, uko serious wewe?
Au sio bana? Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa support yenu. Nashukuru sana na Watanzania waendelee kutusupport ili tuweze kuyafikia malengo. Msisahau kuja kuniuliza email ilikuwa email ya nini. Asanteni sana. Karibu Charlie.
Mpe hilo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.